A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu watazamaji wa channel ya Istiqama Swahili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji, yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhaka li ahadin illa lilmu'min in asabathu sarra'u shakar fakana khairan lahu wa in asabathu dharra'u sabar fakana khairan lahu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, ni kheri iliyoje kwa mu'min, kwani hakika ya mambo yake yote kwake yeye huwa ni kheri, na hii haiwi isipokuwa kwa mu'min wa kweli. In asabathu sarra shakar fakana khairan lahu, akipatwa na jambo la kufurahisha hushukuru ikawa ni kheri kwake, na akipatwa na jambo lenye kukera, jambo baya, vile vile hufanya subra ikawa vile vile ni kheri kwake. Ndugu mtazamaji, mu'min wa kweli ni yule ambaye huridhika kwa kile ambacho anachopewa. Kama ni cha kheri basi hukishukuru, na kushukuru kwake ni kukifanyia kazi na kukitumia kwa ajili ya kumpwekesha Allah na kumwabudu Allah, sio kuwa ni sababu ya kumsahau Allah na kwenda katika maasi. Leo mtu anapewa pesa kidogo tu, anapewa utajiri, anapewa neema tu, inakuwa ni sababu ya kumsahau Allah. Haangalii Nabii Suleiman alayhi salam alipewa neema si kidogo, ufalme ulikuwa hauna mfano, lakini vile vile hakusahau kumshukuru Allah. Akasema, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ewe Mola wangu nizindue niishukuru neema yako, nikushukuru kwa neema yako ulionimeshea. Kwa hivyo anapopewa jambo la kheri hushukuru kwa ni kheri kwake, na anapopewa jambo baya basi vile vile hufanya subra, hufanya uvumilivu, na haliangalii lile jambo kwa macho tu kwa uwazi, bali huliangalia kwa undani. Uweze ukapewa mtihani ukaona dhahiri yake kwamba ni mabaya, ni maudhi, ni kujikera, lakini hujaangalia kwa undani wake. Ndani yake kuna ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakuzindua, anakukumbusha. Huenda ikaja ikawa ni kheri yako siku ya kiyama, utakuja kukumbuka kwamba mtihani fulani ulinizindua nikampokesha Allah. Kwa hiyo subra ni jambo muhimu, na muumini wa kweli ni yule ambaye hata akipatwa na shari subra yake humsaidia, huwa na subra ikamsaidia na akawa kwake yeye ile jambo ni kheri kwake. Ndugu Muislam, ndugu mtazamaji, usisahau, zingatia, subra ndiyo kila kitu. Subra ni dawa na ufunguo kwa yule ambaye hana ufunguo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.